Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto ameamua kuingia ground katika ziara zake za kisiasa za maendeleo na kuendelea kuwaomba wananchi waweze kusimama na yeye, waweze kumpatia muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Leo William Samoei Ruto amekuwa kule upande wa Eastern kule Machakos County ambako amekutana na wananchi, lakini haya maeneo ya Eastern, watazamaji wangu, sidhani kana kwamba yako tayari kusimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. In short, hii Eastern ambayo imekuwa kwenye upande wa opposition hiyo miaka yote, hata pale 2027 wanasema ya kwamba mambo ni one term. Kalonzo Musyoka tosha, Edwin Sifuna tosha, Fred Matiang'i tosha, pamoja na Rigathi Gachagua. Kabla sija kufahamisha kwa kiundani yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto kule upande wa Machakos County, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka pale ground, mambo yanazidi kuwa magumu kwa viongozi wa UDA pamoja na William Samoei Ruto kwa kweli kuendelea kuaminika na kupatiwa kura tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anajua ni lipi ambalo anastahili kufanya ili kurudisha imani yake kwa wananchi. Hakuna vile ambavyo utaingia ground kuwaelezea wananchi mambo ya SHA, kuwaelezea wananchi mambo ya elimu, kuwaelezea wananchi kumalizana na mambo ya corruption, kuelezea wananchi kumalizana na mambo ya extrajudicial killings, kumalizana na mambo ya uchumi ukuwe mzuri, lakini the opposite of it wananchi wanayashuhudia kila siku. Yale mambo ambayo hii serikali inasema kwamba itamalizana nayo ndio mambo ambayo tunaendelea kuyashuhudia kila uchao. Sasa hebu niambie mtazamaji wangu, wananchi watakuwa kweli na imani na hii serikali ya Kenya Kwanza? Kwa sababu wananchi walitarajia kwamba William Samoei Ruto akiingia uongozini, kitu cha kwanza angeteremsha gharama ya maisha, kwa sababu hiyo ndio inamguza yule mwananchi wa kawaida pale ground. Hiyo ndio inamguza mama mboga, mtu wa bodaboda, hiyo ndio inamguza mwanabiashara mdogo. Jambo la pili, mambo ya elimu amelainisha. Sasa hivi ukilinganisha elimu ya previous government na elimu ya e-government ya saa hii, je, unaona elimu imeteremka ama ndio imekuwa more expensive? Ukiangalia mambo ya afya, bima ya afya, hapo awali tulikuwa na NHIF, sasa hivi mambo ya SHA yamekuja. Je, hii SHA kweli inafanya kazi kama vile ambavyo imekuwa ikisifiwa na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza? Wewe mtazamaji wangu, uko na ushuhuda gani? Tangu hii SHA ikuja hapa nchini Kenya imeweza kukusaidia vipi? Umeona umuhimu wake ama unaona tu ni SHA ambayo inafanya kazi wakati wa kuilipia, alafu sasa wakati wa kutaka kuitumia ndio inakuwa ni shida? Mambo mengine ambayo William Samoei Ruto alikuwa amepromise wananchi kuhakikisha kwamba hayatashuhudiwa chini ya serikali yake ni mambo ya extrajudicial killing, abductions, mambo ya corruption, mambo ya kutafutia kazi vijana. Je, hayo mambo yote yameweza kutimizika? Unajua wananchi hawajasahau ile track record ya William Samoei Ruto ya mambo ambayo ameyafanya tangu aingie uongozini ni mangapi kulingana na vile ambavyo alikuwa amepromise, ama ni mangapi ambayo ameanzisha. Unajua sio eti wananchi wanamchukia William Samoei Ruto ama wanachukia serikali ya Kenya Kwanza. Hapana, huyu ni kiongozi ambaye alichaguliwa na wananchi, mamilioni ya wananchi, lakini unaona mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndio yanawafanya wananchi waendelee kuwaiko viongozi wa UDA, waendelee kumkataa William Samoei Ruto. Wanasema kwamba William Samoei Ruto atakuwa one term, Ruto must go. Yaani ni mambo ya aibu watazamaji wangu kuona ya kwamba kila uchao ground inaendelea kushift. Hata maeneo ambayo alikuwa anapata support kubwa, maeneo ambayo alichaguliwa kwa wingi kama kule Mlima Kenya, sasa hivi those votes are no longer there. Pale Mlima Kenya ambapo alipata almost 50% ya kura ambazo alishinda nazo 2022, sijui kama kweli kipindi hiki atafikisha hata quarter ya hizo kura, kwa sababu impeachment ya Rigathi Gachagua changed everything. Maandamano ya Finance Bill 2024 changed everything. Any member of parliament mwenye alikubali finance bill, any member of parliament mwenye alikubali impeachment ya Rigathi Gachagua, sasa hivi anaangaliwa hivi na Wakenya kwa sababu aliwasaliti Wakenya kwa kukubali kushiriki kwenye hayo mambo yote ambayo yalionekana kabisa yalikuwa yamechochewa na tofauti za kisiasa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akiwa kule upande wa Machakos siku ya leo, akiendelea kusema vile ambavyo atakabiliana na the United Opposition ambayo kila uchao amekuwa akisema kwamba haina agenda, Haina mpango, haina mwelekeo, hawana akili. Lakini 2027 ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Haya mambo ambayo anasema dhidi ya kina Edwin Sifuna kweli ni ukweli ama ataona kivumbi kwenye huo uchaguzi. Kabla sijakuwekea video, nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tafuteni mpango, tafuteni ajenda, ndio mulete kwa hao wananchi. Hao wananchi wako na akili, watapima, wataweka kwa mizani, watajua ni nani yako na ajenda, nani hana, ama namna gani? Hata kama mumekodeshwa, hata kama mumelipwa, hata kama mumepangwa, hata kama mumekubali kuwa vibaraka, at least msijiaibishe. Tafuteni, hata kama mumetumwa ati enda pinga SHA, enda pinga barabara, enda pinga housing. Hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe. Tumia akili kidogo, wacha kuonekana wewe ni kibaraka. Hata kama umeambiwa kwenda pinga housing, usikuje kusema ati shida ya housing ati ni kwa sababu kuku haiwezi kupandishwa kwa stairs. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ufala. Tafuta a better argument ndio uonekane hata uko na akili, ama namna gani? Ama hata mwingine alienda akaulizwa, akaambiwa, wewe siku yako ya kwanza kwa ukipata kuwa kiongozi ni gani? Ati mimi nitafutilia mbali SHA. Akaulizwa, wewe unajua SHA iko na sheria tano, utafuta namna gani? Akaanza kutapatapa hapo, akaanza kutapatapa hapo. Unajua sasa wewe my friend, hata kama umetumwa, hata kama umekubali kuwa puppet, hata kama umekubali kuwa kibaraka, hata kama umetumwa kuja kupinga SHA, tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Wacha kuja kujiaibisha, unaonekana mtu fala kwa sababu ukiulizwa wewe unasema SHA ifungwe. Uko na replacement, uko na alternative? Hana. Sasa huna alternative, huna argument na umetumwa. Hata kama umelipwa pesa ngapi, jiheshimu bwana, tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa hapa Makabeti? Mnasema wale wa jamaa tuwashughulikie. Mwingine akaenda akasema ati anataka avunje mambo ya housing levy, avunje mambo ya housing. Mimi namuuliza wewe, hata kama umelipwa, hata kama umekodeshwa, hata kama umetumwa na kupangwa, wewe unasema unasimamisha housing. Wale vijana 1,100,000 wanafanya kazi kwa housing, wanafanya kazi kwa markets, wanafanya kazi kwa hostels. Wewe utawapeleka wapi? Uko na alternative? Hao watu wako na alternative? Wako na kazi ya mpango ya mbadala? Ya watu wako chini sana bwana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee, tupange barabara, tujenge, tujenge masoko, tujenge mahousing, tujenge pamoja na hostel na kila kitu tupange, tuunganishe stima, tuweke maji. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mimi nataka niseme asante sana, si ndio? Mnasema huku ni tutam, hii Machakos ni tutam. Wale watu tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema, watakutana na sisi ama na.
Na mtazamaji, kwa kweli William Samoei Ruto ako na kibarua. Tunapoelekea pale mwaka wa 2027 atafanya vipi ili arudishe imani yake kwa wananchi? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia asilimia kubwa ya wananchi wanaona ya kwamba hii nchi ya Kenya haiendelei vizuri chini ya serikali ya Kenya Kwanza, chini ya serikali ya UDA, na hii broad based government ambayo ilionekana kuja kumsaidia mwananchi wa kawaida ni broad based government ambayo ilikuja kuwasaidia viongozi tu wachache, viongozi tu wakubwa pale ndani ya broad based government, ili hali mwananchi anazidi kuumia, anazidi kunyanyasika, anazidi kuteswa, haoni mabadiliko. Wale viongozi ambao walikuwa wanafanya kazi ya oversight, viongozi wa ODM, sasa hivi hawapo tena. Kazi yao ni kusema tunataka power, tunataka kiti cha unaibu wa rais, tunataka government share, tunataka ili na lile, lakini mwananchi wa kawaida wakati wanaumia, wao wananyamaza. Kwa mfano, mtazamaji wangu, unaona ili swala ambalo liliweza kutokea kule upande wa Homa Bay, hawa viongozi wa ODM wengi wao wako kimya, hawaoni kama kuna makosa ambayo yalifanyika Hawaoni kama hilo lilikuwa ni jambo baya. Lakini kama wao wangekuwa bado hawako ndani ya hii serikali, in fact wao ndio wangekuwa mstari wa mbele kufanya maandamano hii Kenya yote. So unaona mtazamaji wangu, hii broad based government kwa njia moja ama nyingine ilikuja kumaliza ile kazi ya oversight ambayo ilikuwa inafanywa na ODM, ile kazi kubwa ambayo ODM ilikuwa inafanya kusimama na mwananchi. Na ndio unaona ground sasa hivi imeshift. Hapa ndani ya Edwin Sifuna ndio kuna Raila Amolo Odinga. Hapo ndio kuna spirit ya Raila Amolo Odinga and nobody is gonna stop that. Hakuna mtu ambaye anaweza kuuzima huu moto umeamka sasa hivi ndani ya Linda Mwananchi. Hata hawaamini. Walifikiria kwamba wamemalizana na Edwin Sifuna kwa kumuondoa kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Kile ambacho hawakujua ni kwamba kutolewa kwake ni kwamba sasa ndio nyota yake ya kisiasa iliweza kung'aa, kwa sababu at the moment hapa nchini Kenya hakuna kiongozi ambaye amekuja kujikuza kisiasa ama kugrow kisiasa, kushine haraka kama Edwin Sifuna. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na mipango gani pale 2027. Je, mmeridhishwa na utawala wa William Samoei Ruto? Mko tayari kumchagua tena ama mnaona ya kwamba katika hiyo miaka 5 ambayo William Samoei Ruto ametuongoza, bado kuna mambo ambayo hajakamilisha kama vile ambavyo alikuwa amepromise, na kwa sababu ya hivyo basi amuoni itakuwa ni vyema yeye kurudi uongozini? Wewe uko kwenye upande wa one term, uko two term, ama bado hujafanya maamuzi yako, uko hapo katikati? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.